Nimeona magavana hawa watatu wakilia, huyu wa Kirinyaga, huyu wa Nakuru na huyu wa Embu, that I'm too hard on them, that I'm fighting women, that I have a problem with women. I have no problem. Everybody knows how much I love my wife. Everybody knows. Mpaka wanalalamika ati niko naye kila siku. I have tremendous respect for women of Kenya. And my support base is actually women. They pray for me and support me to the hilt. And I'm entirely grateful. And we have great women in this country, and we honor them. And in my team, I have strong women. The women Rep Kirinyaga, the MP for Naivasha, the MP for Kipipiri. They are pillars of my leadership. What I have a problem with are traitors. And a traitor is a traitor, irrespective of gender. In fact, women traitors are worse than men traitors because they have some other powers that they can use kuhangaisha jamii. So we must go for them. Anybody who betrays this community will be dealt with as a traitor, whether a man or... Na kama wewe hutaki kukabiliana na wewe, didn't you know you are a woman before you went to betray the community? Don't hide behind gender. We cannot leave you alone when you are assisting William Ruto to persecute and humiliate our community. Governor Nakuru, hoteli yake, the people who killed people in Ol Kalou were meeting in her hotel. Na anasema sasa tuachane na yeye kwa sababu ni mama. Wewe ukipanga watu watakuja kuua watu Ol Kalou huku wanajua wewe ni mama. Let us not hide behind gender. And when you wanted to be elected governor, hukusema wewe ni mama, wewe ni governor. Ukisaliti jamii, hukusema wewe ni mama. Wewe ukisaliti jamii, ukuwe mwanamke, ukuwe mwanaume, the treatment of traitors is one. And we'll have to deal with these traitors. The people who have betrayed our community, the people who have assisted William Ruto to humiliate our community, the people who have assisted William Ruto to persecute our community, the people who are given money by William Ruto to pay goons to kill our people, they will be dealt with as traitors. And there is no sympathy that because you are a woman traitor, you should be treated differently. All traitors of this community, the punishment is one. All of them will be dealt with at the ballot. We'll deal with them politically. Sisi, we don't do violence, we don't harm anybody physical. Yetu ni ya siasa. They will be dealt with politically. Na wote watafukuzwa waende nyumbani. Huyu wa Kirinyaga ako na bahati. Amemaliza, anaweza kwenda kurudi kwa bwana yake huko Murang'a. Si mtakaribisha yeye? Si mtamkaribisha? Kwani mnataka aende wapi? Eh? Ati aende Sugoi? Sasa Sugoi bwana yake si ni ya Murang'a? Sasa huyu ako na bahati kidogo because she's not going to the ballot kudefend kiti ya governor. But if she decides ang'ang'anie senator, atakuta sisi tunamgoja. Huyu wa Embu, she must be punished. Lazima aende nyumbani. Kwanza huyu wa Nakuru, mimi naenda Nakuru next week but one. These traitors nitawakuta mpaka nyumbani. Hawa wasaliti wa jamii yetu, wale ambaye wametuhangaisha kama jamii, wale ambaye wamesaliti jamii yetu, wale ambaye wanatumiwa na William Ruto kutuaibisha, wale ambaye wanatumiwa na William Ruto kutafuta wahuni kuua watu wetu na kuchoma mali ya Wakikuyu na Waembu na Wameru. Hawa, they cannot be forgiven and we shall deal with them politically. Hata hiyo Embu nitarudi huko tena. Nimekuwa huko, nimeambiwa bado. Nimeambiwa Riggy G rudi. Huyu msaliti kuna pahali imebaki kidogo kidogo. Nimefanya mikutano tano, ameambiwa do another 5 meetings. Hii Nakuru naenda siku tatu. The people who killed our people in Ol Kalou were meeting kwa hoteli ya huyo governor ambaye imejengwa kwa shamba amenyakua na bwana yake. Na huyu amesaliti watu ya Nakuru. Alipoingia War Memorial Hospital, ambaye imesaidia watu ya Nakuru since independence imefungwa, amenyakua. Biashara yote ya county government amefukuza wafanyabiashara wote, anafanya yeye na bwana yake na watu ya Ruto. She has betrayed the people of Nakuru who voted for her, and she has betrayed our community. Kwanza hiyo ya kwamba watu waliua watu wa Ol Kalou, watu wawili wakauawa, ilipangiwa kwa hoteli yake. That she cannot be forgiven. And I'm coming for you. Nakuja Nakuru. Nikitoka huko siku 3 itakuwa mambo ingine. I am not going to play around with these characters anymore. Wametuaibisha sana kama jamii. Umeona juzi William Ruto ametuma Duale, anatukana sisi ati sisi ni mafisi. Na hiyo magavana wanacheka. Wanapigia William Ruto makofi. Our traitors yote. This is the season. Hata saa hii tukimalizana naenda Nanyuki kudeal na Kiunjuri. Msaliti mkubwa wa jamii yetu. Kesho niko Kinangop kudeal na mtu anaitwa Kwenya, ambaye ndiye alileta wahuni kuua watu wetu wa Ol Kalou. Nikimaliza next week niko kwa Kawanjiku. Hii ya Kiambaa. Si ndiye alikuwa ameleta magari ya wahuni ya kuua watu. Watu ya Kiambaa wameniambia kuja Riggy G. Come. Watu ya Kiambaa wananiita. Nikimaliza niende Kikuyu ndio na huyu Ichung'wah. Yes. Kwenu hakuna shida. Wamaposho wameisha hajaisha. We don't need to waste any time with her. Si ameisha? Atafikisha kula 1000? Hawezi. She's a non-issue. But I also must come to Murang'a before I travel. Na lazima nikuje. I think kuja hapo tufungue ofisi, si ndio? Then tufanye mkutano Kigumo hapo Kandara, will agree with the Senator Nyutu. But these traitors now, nimeambiwa na jamii, wale wote kwanza walikuwa Ol Kalou, watu wakauawa, wana akina mama wakanajisiwa. I have been given directions by the elders of the community. I must come for them at home. Wote nitawakuta nyumbani. And we are uncompromising. Anybody who has joined William Ruto to persecute our community, to humiliate our community, must pay for those sins on the ballot. As we are not physical, hatuna shida na mtu yote. Si tunangoja kwa de? Debe iko tayari, bana iko tayari? Yeah, na debe iko tayari. Na watu kuna mjumbe amekuja hapa kunitafuta kutoka Laikipia. Raia ya area hii nafikiri wanasikia harufu ya Gakunia from far. Kwa sababu sijui wananchi walitoka wapi. Sisi tulikuwa hapa na mikutano, ako pale kwa gate anasema unataka kuona mkubwa. I think some fellows here, unajua watu ya hapa ni Mau Mau, wananusa nusa, wakisikia harufu ya Gakunia wakakuja. Wakamwambia wewe si Gakunia, wewe kwenda. Akafukuzwa na raia. Mimi nilikuwa najua amefukuzwa 40 minutes later. That is how the serious thing is. Na nimewambia nyinyi msinitafute usiku. Mkuja mchana wale wanataka kunitafuta. Ndio hao watu wa area wajue mmekuja. This issue of traitors, the collaborators, we shall deal with it politically. And I have heard you, William Ruto, crying, oh, sijui sasa Kenya imekuwa namna gani, wengine naitwa Tukunia, wengine naitwa Itungati. Kama Kimani Ichung'wah hajakuambia Gakunia ni nani, because najua hawezi kuambia wewe ukweli. Gakunia ni ile watu unapea pesa kuja kuua watu yao. Gakunia ni ile watu unapea pesa wanapitisha finance bill kuumiza watu yao. Gakunia ni ile watu ulipea pesa kufukuza kiongozi wa jamii. Gakunia ni ile watu wanakupigia makofi ukitukana jamii. Hao ndio naitwa Gakunia. Because najua Ichung'wah hawezi kuambia wewe ukweli. Anakuambia oh, Gakunia ni ile watu wanapenda maendeleo. Hakuna kitu kama hiyo. Si Ichung'wah atamdanganya. Gakunia are the people who have betrayed this community. They are the people you use to humiliate our people. They are the people you give money to pay goons to persecute the community and destroy their businesses. Hao ndio wanaitwa Gakunia, rais, kama una habari. Hawa wengine naambiwa Itungati, unaambiwa ni watu ya Riggy G. No, it's not. Itungati are the defenders of the community who are stopping you to persecute the community. Hao ndio wanaitwa Itungati. Itungati ni wale wazalendo wa jamii who are stopping you from humiliating the community.
Itungati ni wale wazalendo ya jamii hawezi nunuliwa. Itungati ni wale wazalendo wa jamii wanasema hawezi kubalia wewe kuharibu mali ya watu ya Mlima Kenya. Those are the Itungatis, Rais. So wherever you are, nitatafuta mtu wa kutumia hiyo video uelewe Gakunia ni nani na Itungati ni nani, because naona una habari. You are just talking loosely without knowing. And if you don't know, Rais, Gakunia is the most hated person in this community. And these are the people around you. In the process, munakuwa hated together. So wewe kaa huko na Tukunia, wacha Itungati wakinge jamii yao. Si ndio? And finally, nimeona hii watu ya Rift Valley wamevamia hapa, trying to advise the mountain on how to choose their leaders, oh, whom to follow, whom not to follow. Nyinyi watu ya Rift Valley, tafadhali mheshimu hii jamii. You have no capacity to advise this community on anything. You need to spend time to advise William Ruto that watu ya jamii hii walimchagua akawasaliti, akawahangaisha na akawadanganya. Amepewa Kenya within 4 years, ameharibu. Go and advise your son on what he can do the remaining 1 year before aende nyumbani. Don't come here to purport to give us any advice. We don't need it and we cannot take it. In fact, you are irritating us. Hao raia wakiona nyinyi mkiongea hapa wananyamaza tu, but they are irritated. Go and advise William Ruto. Alipewa urais na watu ya Kenya. Within 4 years, he has destroyed the country. He has made the country a country of goons. He has embarrassed everybody, including your community. Go and talk to your son and tell him he has embarrassed the people of Rift Valley before the people of Kenya. Amepewa uongozi na Wakenya. Ameharibu kila kitu. Ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu uchumi, ameharibu usalama. That is the man you need to go and spend your time advising. Don't come here purporting to advise the people of the mountain on what to do or how to conduct their issues and which leaders to support and which ones not to support. You have no capacity to advise this community. Muko chini sana. Hii ni watu ambayo wanaelewa. Na mungesoma na Ol Kalou, mumemwaga karibu 16 billion, you left with nothing. Sasa hii ni watu unaongelesha, hii watu ya Kalou walionyesha nyinyi. Don't waste your time talking to these mountain people. These people have already made decisions. And once they make decisions, they are final. There is nothing you can do. Take time and go and persuade your son to change his ways, to mend his ways, to stop attacking churches, to stop abusing the mountain, to stop stealing, to stop selling our public assets. He is the one who needs advice. The people of the mountain requires no advice from you. They already know.